Kusikitisha taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni Faustine Ndugulile, daktari huyu, na taarifa imetoka kwa spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Mbunge anasikitika kutangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Novemba mwaka 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Na anasema nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile. Na anasema kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Hiyo ni taarifa ama ni nukuu ya Dr. Tulia Ackson. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi ya taarifa, na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Na inakamilika kwa kusema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe na apumzike kwa amani. Mwanasiasa huyu Dr. Faustine Ndugulile Musa amewahi kuwa naibu waziri Wizara ya Afya.
Naam, Ndugulile aliwahi kuwa naibu waziri wa afya wa Tanzania kati ya mwaka 2017 hadi 2020. Pia aliwahi kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari 2020 hadi 2021. Pia amefanya kazi kama mkurugenzi katika Wizara ya Afya Tanzania inashughulikia huduma za uchunguzi na pia meneja wa programu mwanzilishi wa huduma za kitaifa usambazaji wa damu mwaka 2006. Kati ya mwaka 2007 hadi 2010 aliwahi kuwa mshauri mkazi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa maarufu kama CDC nchini Afrika Kusini, akitoa msaada wa kiufundi kwa nchi nyingine nyingi kama vile Angola, Msumbiji, Tanzania na Rwanda. Hayo ni kwa uchache, mwenyekiti.